Tumekombolewa kwa sababu Yesu kazaliwa, uwezo wa kifalme mabegani mwake, nafurahi Yesu ni Bwana. Nafurahi Yesu ni Bwana. Nafurahi Yesu ni Bwana.
Kale tutavumilia kishindo, tufani ivumapo, tutajenga juu, tutajenga juu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu. Wengine hujenga katika mchanga wa ulimwengu, wengine katika mawimbi ya anasa ya dhambi. Tutajenga juu, tutajenga juu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu. Jenga nawe juu ya mwamba, msingi pekee wa kweli. Tumai lake litadumu, tumai la wokovu. Tutajenga juu, tutajenga juu, tutajenga juu ya mwamba mkuu, juu yake Yesu.
Tuinamishe vichwa tupate kuomba. Baba yetu na Mungu wetu unayetawala juu mbinguni, tunarudisha heshima na sifa na utukufu mbele zako katika masaa haya, kwa sababu wewe ndiwe uliyeshikilia uhai wetu na wewe ndiwe uliyeshikilia majira, na tuko hapa ni kwa sababu tu ya uwezo wako. Tunarudisha heshima na sifa na utukufu tukisema asante sana Mungu wetu, na jina lako litukuzwe. Tunakushukuru kwa sababu sisi tulipanga ratiba hii kama wanadamu, lakini kwa sababu umeruhusu watumishi wako waweze kufika mahali hapa na watoto wako tuko hapa, tunalisifu na kulitukuza jina lako. Tunaamini ya kwamba umekubali ratiba hii, jina lako na litukuzwe. Sasa Baba, tuko hapa kwa ajili ya huduma hii ya kuweka jiwe la msingi katika kanisa la watoto, ili watoto waweze kuendelea kuabudu mahali hapa kwa furaha na amani. Baba, ninakuomba ya kwamba ukawe pamoja nasi katika huduma hii. Ni huduma inayofanywa na wanadamu watumishi wako, lakini tuna imani ya kwamba mbingu zimeikubali na huduma hii itakuwa chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. Bariki watumishi wako. Tunakushukuru kwa sababu uliwaongoza tangu walivyotoka huko na wamefika hapa. Ratiba watakayoendelea nayo tunaendelea kuwakabidhi mikononi mwako, na hatimaye hata watakapomaliza na kurejea majumbani, tunaendelea kuwakabidhi mikononi mwako, tukiamini ya kwamba yote katika siku ya leo yatafanyika kwa utukufu wako. Neema yako ikaweze kuwa pamoja nasi na ushirika wa Roho Mtakatifu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amina.
Amina. Basi kabla mzee Masanja hajazungumza, nitambue sasa kuwepo kwa mkurugenzi wa idara ya huduma za watoto.
Ambaye kwa hili ameambatana na mwenyekiti. Naomba Madam Rebecca uje hapa. Alafu naombe watoto wawili. Kuna mtoto wa naona tu wa kiume hapa, sio wa kike. Kuna wa kike hata mmoja? Basi naomba watoto wawili, mmoja simame upande ule ili ujue kwamba hili shughuli inawahusu. Mwingine aje upande huu. Njoo haraka haraka. Ehe, simama hapo na mwingine njoo huku. Haya, naona kuna Wayanga na Wasimba. Haya. Njoo bwana. Ili tuseme kumbe pastor labda ni mwana Simba, hapana sasa. Naomba sasa mwingine tena aongezeke huku ili tu balance. Haya, naona timu zinazidi kuongezeka. Yaani Bwana apewe sifa.
Amen.
Basi ukishamaliza kutoa maelezo mzee Masanja, mkurugenzi, tutazungumza kidogo. Hili jambo umelipokeaje kama mkuu wa idara hii wanapojali watoto na wazo lilitokaje? Mzee Masanja, karibu.
Wa kazi Mchungaji Petro Mganda. Kwa kweli kwetu sisi ni siku ya pekee sana, maana njozi hii tumekuwa nayo kwa miaka mingi, lakini kutimia kwake ilikuwa mwaka jana. Mwaka jana mwezi wa pili mwanzoni tulikuwa na semina hapa ya pekee sana ya Union, semina iliyokuwa inatambulisha mtaala mpya wa Shangwe Ndani ya Yesu. Kupitia semina hiyo, aliyekuwa mkurugenzi wa huduma binafsi upande wa Union, Pastor Mwanga, baada ya kuzungumza sana kuhusu umuhimu wa kuwawekea watoto mazingira mazuri ya mahali pa kuabudia, alipatwa na changamoto kubwa sana kwa kanisa la Luguruni. Maana tulikuwa na kanisa zuri kwa ajili ya watu wakubwa, lakini tulikuwa hatuna kanisa kwa ajili ya watoto wadogo. Walikuwa wakiabudia kwenye banda moja liko hapo nje, ambalo mazingira yake kwa kweli hayakuwa mazuri. Kwa hiyo mwishoni mwa hiyo semina, kwa kweli Roho wa Mungu alimuongoza na akatupatia changamoto, na mimi nilikuwa miongoni mwa viongozi ambao tulitakiwa kutoa tamko bila kusubiri kikao, kwamba je, tunasemaje au tunawatendea nini watoto wa Luguruni? Na nilipojaribu kujitetea kwa namna nilivyoweza, ikaonekana alitamani aambiwe tunaanza lini kujenga kanisa la watoto na litaisha ndani ya muda gani. Kwa hiyo baada ya kuambiwa maelekezo hayo, basi tukajikomiti kama kanisa kwamba mara baada ya mkutano kumalizika tutaanza kujenga, na ifikapo mwezi wa 6 mwaka jana tutakuwa tumefikia hatua ambayo kanisa linaweza kuanza kutumiwa na watoto. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kwa commitment ile, walipoondoka viongozi wetu, tulianza ujenzi wa kanisa hili mnaloliona hapa, baada ya kuwa washiriki wamelipokea kwa mikono miwili. Kwa hiyo tukaanza ujenzi huu ambao msingi wake kama tunavyoona hapa umeshafukiwa, hatuwezi kuona, ni jengo linaloweza kubeba ghorofa mbili. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na hapa lilipofika mpaka sasa limegharimu shilingi milioni 39.6. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na ili limalizike katika hatua ile ya kuweka tiles chini, vioo, ceiling board, kufanya wiring, kuweka hizo feni zinazotakiwa, kutengeneza mimbari hapo, zinahitajika kama milioni 12 hivi ili jengo liweze kumalizika. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hatua hii tuliyofikia, na kwa jiwe la msingi linalowekwa leo linaenda kututia moyo zaidi, ili ikiwezekana kabla ya makambi ya mwaka huu jengo hili liwe limekamilika kabisa.
Amina.
Tumefikaje hapa? Tumefika hapa kwa uwezo wa Mungu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tulikuwa tunatumia mafundi wa ndani. Ninamshukuru sana Mzee Amani, ndio alikuwa injinia mkuu wa jengo hili, kuanzia kusimamia michoro, uchimbaji na ujenzi wake, na alifanya kazi hii kwa kujitolea, hajalipwa hata 100.
Amina.
Ila mafundi wake tu ndio waliokuwa wanalipwa. Tulipateje fedha? Kila mshiriki mwenye moyo wa kupenda alitoa. Bwana apewe sifa.
Amen.
Na wako washiriki ambao walitamani angalau waweke alama tu kwenye jengo hili. Walikuwa wanafika mahali wanasema, habari ya floor ya chini mniachie, habari ya madirisha mniachie, habari sijui ya kupandisha gebo mniachie. Kwa hiyo tumefika hapa kwa msaada wa wachache ambao wamekuwa wakifanya hiyo kazi, lakini kila mshiriki Kila tulipotoa wito pale kanisani, matoleo yalitoka na pesa ikatoka. Kanisa hili mnaloliona hapa lina uwezo wa kubeba watoto 200. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kwa hali ambayo ipo hapa sasa inaweza kubeba watoto 200, na ni mpango wetu kwamba kwa kadri Mungu atakavyotuwezesha, mkurugenzi wa huduma za watoto yuko hapo Afidi, tunategemea wakati wowote kuanzisha shule ya awali hapa.
Amina.
Tuanzishe shule ya awali ili katika mwendo huo, wakati ibada inaendelea na shule imeanza, majengo ya shule yatajengwa baadaye, kwa sababu eneo tunalo la kutosha. Kwa hiyo kwa kuanzia, tunajua umuhimu wa kulea watoto wetu kiroho na kimwili. Kwa hiyo ni mpango wetu kuanzisha shule ya awali hapa. Kama kuna kitu pastor sijasema, ninaomba uongezee, lakini ya msingi ambayo nilitamani niseme kwa niaba ya washiriki ni hayo. Bwana awabariki sana.
Mkurugenzi wa huduma za watoto Madam Rebecca Fredi ambaye ipo kati yetu, basi aseme machache kabla ya sasa, ndio sasa atakaye tukabidhishia mwenyekiti ili afanye kazi ambayo tumetamani sasa ifanyike. Asante sana.
Amina.
Watoto mnasemaje? Basi nianze kushukuru. Tunashukuru Mungu kwa sababu katika ile Efeso 3 fungu la 20 anasema kwamba na atukuzwe yeye aweze kufanya mambo makubwa zaidi ambayo tuyawazayo na tuyaombayo. Kwa mimi ninamshukuru Mungu sana, lakini pia nina furaha ya pekee kwa sababu katika miongozo ya idara ya huduma za watoto inashauri sana watoto wawe na maeneo ya kuabudu ambapo watakaa vizuri, wakipata muda mzuri wa kujifunza jinsi ya kumfahamu Yesu, jinsi ya kumfanya kuwa rafiki yao, zaidi sana jinsi ya kumfanya wawe mashuhuda waweze kumshuhudia Yesu. Kwa hiyo na imani jengo hili litakuwa ni jengo zuri ambalo litafanya haya mambo matatu yaweze kufanyika vizuri.
Amina.
Lakini pamoja na jengo hili zuri, ninasisitiza tena kuwaomba tunapokaa hapa kanisani tuhakikishe tunakuwa na Biblia, Soni, kitabu cha nyimbo, bahasha zile za matoleo, ili tuweze kufanya kanisa letu liweze kuimarika kama kanisa, tuwe na ibada zote zilizokamilika.
Amina.
Maanake na imani hapa tutakuwa tunaratibu hata yale matoleo yetu ya zaka na sadaka, tutafahamu kwamba tuna watoto wangapi ambao wanajifunza kuwa waaminifu, wangapi wanasoma visomi, wangapi wanasoma Biblia. Hayo mambo yatafanyika ndani ya kanisa kwa utulivu mzuri. Lakini jambo jingine ambalo nitasisitiza sana, kiongozi wangu, mwongozo unatutaka watoto kwenye kanisa letu zuri tusali wiki hizi mbili, halafu wiki mbili zingine tusali pamoja na mama zetu na baba zetu, ili kwamba watoto hapa tunaendelea kukua, si ndio?
Mbili.
Huko mwisho wa mtoto 0 mpaka 14, kuanzia miaka 15 ataingia kule kanisani. Kwa hiyo ni vizuri sana waanze mazoea haya, wiki mbili wajihudumie huko, wiki mbili waingie pale kanisani, wajifunze kwamba kanisa la watu wazima linawataka wafanyeje, kuwa na kitu na heshima. Kwa pamoja na kanisa zuri, hayo mambo pia tunaomba yaendelee kufanya watoto kuwa wanafunzi wazuri wa Yesu kadri wanapokuwa wakikua. Pia ninawashukuru sana kwa kutupenda sisi watoto.
Amina.
Nimekadiria hapa ni milioni kama 50 na kitu huko zinaenda kama 56 mpaka kukamilisha kanisa letu. Na imani siku ya kufanya kuweka watu kanisa, tutakuwa na program nzuri sana ya watoto.
Amina.
Leo kwa sababu imekuwa kama vile tunafanyia surprise sisi watoto, tumekubali kwa surprise yenu nzuri, lakini program inayokuja uzinduzi kwa kweli tutaiandaa mapema.
Amina. Amina.
Tuanze tu mwezi mmoja kabla.
Amina.
Tutakuwa na wawakilishi wa kanda. Yaani hapa nadhani tutaanzia mambo yetu nje kule, alafu ndo tunaingia hapa ndani.
Haleluya.
Hiyo siku, yaani nimeshaka na viongozi hapa, nimewapa idea ya kufanya. Tutakuwa na siku fulani nzuri sana mwenyekiti, haitakuwa kama leo. Leo imekuwa surprise. Itakuwa ni siku nzuri sana ambayo itakuwa ya kuweka watu kanisa.
Amen.
Mungu awabariki washiriki kwa kutupenda watoto.
Amina. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ya, tunamshukuru Mungu kwa tukio hili zuri ambalo linaendelea mahali hapa, na tunawapongeza washiriki wa kanisa la Luguruni, wazee na mchungaji kwa kazi nzuri walioifanya. Leo tutaweka jiwe la msingi. Biblia inasema katika ile Wakorinto wa kwanza 3:11 kwamba kwa maana Hakuna jiwe lingine lililowekwa zaidi ya lile lililowekwa na Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo Yesu Kristo ni jiwe na ndiye ameweka jiwe la msingi.
Amen.
Na kila tunaposikia jiwe kwa habari ya makanisa, basi tunaongelea Yesu Kristo ambaye ndiyo mwanzilishi na msimamizi wa makanisa.
Amen.
Hasa kanisa lake ambalo alilianzisha na akalitaja alipokuwa anaongea na Petro akimwambia kwamba wewe ndiwe Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Amina.
Na tumeimba wimbo unasema nitajenga juu ya mwamba. Hivyo kwa kazi hii nzuri ambayo tumesikia imechukua mpaka sasa milioni 39.6. Kwa kweli hiyo inaonesha kujali kwa namna ya pekee sana kwa viongozi wa kanisa. Na bado kazi hii inaendelea. Tunapongeza wajenzi, lakini injinia pia kwa namna ambavyo umesimamia, na tumesikia hayo maneno ambayo mzee ameyasema bila kupepesa mdomo wala macho kwamba injinia amefanya hii kazi kama sadaka.
Amina.
Sasa hiyo inamaanisha kanisa pia linafanya mambo vizuri kiasi kwamba watu wake wako tayari kutumia karama zao.
Amina.
Kwa hiyo tunapongeza na kumshukuru Mungu kwa ajili yako, na tunawapongeza wote ambao wamechangia na kusababisha kanisa hili lijengwe, kanisa ambalo linatajwa kwamba litachukua watoto 200. Sio jambo dogo. Sijui tu sasa hivi wako wangapi? Unaweza wakawa wameshavuka.
Hamna. Kwenye 50 60.
Wako kwenye 50. Kwa hiyo bado tuna space ya watu 150. Kwa hiyo tunawapa changamoto wazazi wa Bwana anataka watoto. Ndio wameshajaa, kumbe bado. Basi naona uongozi uliangalia mbali. Na mpaka sasa tukikaa kule hatuna wasiwasi na huku. Ukiona kanisa lenyewe lilivyo kwa kweli, hata nje tu linaridhisha. Ni kama limeanza kupendeza kuliko lile. Ndio kama unavyoliona namna tu liko na kisiwa kwa kidogo, na hapa wanasema hawajafanya finishing Ya, kwa hiyo tunashukuru sana kwa hii kazi.
bado.
Ni nzuri na ni kubwa na ni ya muhimu.
Amina.
Ya, ingetosha tu watu waseme ni la watoto, kwa hiyo liende hivyo hivyo. Lakini watoto ni watu muhimu sana katika kanisa.
Amina.
Kwa hiyo tukitakiwa kufanya hivi au kwenda zaidi ya hapa, tuko tayari kwenda, kwa sababu tunaendelea kuwajenga watoto wetu kulishikilia kanisa hili.
Amina.
Hivyo Mungu awabariki sana kwa kujitoa na kutoa muda wenu pia kwa ajili ya tukio la siku ya leo. Na nashukuru kwamba mkurugenzi pia ameona na kualikalika watu. Sasa mmesikia ameshawapa taski nyingine. Kwa hiyo naamini mmeipokea kwa upendo.
Amina.
Ni taski nzuri. Kwa kweli muendelee kutualika.
Amina.
Kwa sababu tukija tukiona basi tunashauriana.
Amina.
Yeah. Kwa sababu tumeona na jengo lingine hapo jipya, tunapanga namna ya kusema tena. Lakini basi Pastor, tunakushukuru na kukupongeza. Basi tutaendelea kushirikiana, mkurugenzi yupo. Ilikuwa vyema sana awepo kwa sababu tukio hili linawahusu watoto. Na kutokea kwenye hili ametukumbusha sabato mbili hapa, mbili kule, ambapo tutakuwa tumewajenga vizuri kuliko wasahau wafikiri ni wa huku tu, wakati ukifika wa kwenda kule wajikute bado hawajatosha. Kwa hiyo huo utakuwa ni uzoefu wa pekee, kuwa mahali pazuri, wanatoka pazuri wanaenda pazuri. Tunawashukuru sana kwa kazi hiyo nzuri. Naamini hao watoto pia wana shukrani zao nyingi. Wakisikia kwamba wamejengewa basi wanafurahi. Jamani watoto, si ndivyo hivyo?
Ndio.
Ya, Mungu awabariki. Na sasa kwa kweli msije bila lesoni zenu. Sasa msipokuja nazo sijui itakuwaje sasa. Tumejengewa nyumba nzuri. Kwa hiyo lile begi langu la kanisani lije full. Ukifika hapa unafungua begi uanze kushughulika na mtoto wako kwa vile ulivyo navyo.
Lakini niwapongeze pia kwa mpango mzuri kwamba hili jengo katikati ya wiki litakuwa kivutio, center of influence.
Amina.
Amen.
Na hilo neno lililosemwa lisichelewe.
Amina.
Chekechea nimesikia hivi juzi juzi kwamba kuanzisha inahitaji tu labda sufuria la uji na ule la unga. Nimesikia hivyo. Kwa hiyo na mimi naomba ni simplify zaidi kwamba hivyo vitu ni vyepesi.
Amina.
Kwa hiyo tuanze chekechea ili mahali hapa pawe sehemu ambayo watoto wanalandalanda. Yaani wanakuja watu wakisema tunataka kuona watoto, watakuja hapa hata katikati ya wiki.
Amina.
Nawaambia hii njozi Mungu hataiacha.
Amen.
Kwa sababu ya hii ataendelea kutushikilia hata kwa mengine.
Amina.
Bwana awabariki.
Amen.
Jamani, semeni amina.
Amina.
Basi baada ya nasaha hizo nzuri kwa
Haya. Moja, mbili, tatu.
Amen. Haleluya. Amen. Haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen.
Hebu mtoto usome kwa sauti.
Jiwe la msingi. Jiwe la msingi. Jiwe hili la msingi limewekwa na Mchungaji Petro M. Mganda, mwenyekiti wa fild ya Mashariki ya Pwani mwa Tanzania ECF, tarehe 28 Machi 2026.
Amina.
Basi tunashukuru Mungu kwa ajili ya tukio hili ambalo limefanyika, na tunashukuru kwa maneno mazuri ambayo yamesomwa na mtoto wetu hapa. Tunashukuru kwa huu ushirikishwaji ambao umefanyika.
Amen.
Basi baada ya maneno haya tuwakumbushe tu katika ile Zaburi 127 inasema, Bwana asipojenga nyumba, ajengae anafanya kazi bure.
Mm.
Kwa hiyo kwetu imekuwa heri kwamba hii kazi hatujaifanya sisi, amefanya Bwana.
Amina.
Na ndivyo nimesikia kila aliyesema anasema ni Bwana ndiyo amefanya.
Amina.
Hela zimekuja, zimekujaje hatujui. Ila kila wakati kazi ya Mungu inapoanza, Mungu mwenyewe huwa analeta watu kwa ajili ya kazi. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa kile kilichofanyika, lakini basi kumbukumbu hii iendelee kututia nguvu kwamba Mungu anatuunganisha pamoja na anaifanya kazi yake mwenyewe.
Amina.
Hivyo Bwana awabariki kwa kazi nzuri, Bwana awabariki kwa ushirikiano.
Amin.
Basi tuombe. Mungu wetu mwema uishiye juu mbinguni, tunakushukuru sana kwa nafasi uliyotupatia. Asante kwa wazo la kujenga kanisa la watoto mahali hapa, na asante kwamba pamoja na wazo hilo kuanza leo umelifikisha mahali fulani ambapo watoto sasa wanaweza kuabudu katika kanisa lao wakiwa wenye furaha. Na hata kufungua jiwe hili la msingi, tunaamini Bwana ni wewe umeruhusu. Hivyo tunaomba hata pale paliposalia upamalizie.
Amen.
Utapamaliziaje? Utawekeza kwa watoto wako ili na wao walete kwa ajili ya kazi yako. Kupitia tukio hili leta hamasa na ari kwa ajili ya kazi yako takatifu. Na hivyo wote tulioshiriki hapa tufanye kuona hamu ya kuendelea kushirikiana katika kukutumikia. Tunapomaliza tukio hili tunajikabidhi mikononi mwako tukiomba kama kuna chochote ambacho kinakwamisha kazi yako mahali hapa, Bwana ingilia kati. Tunakuita tukiwa hapa, tunaamini wewe uko tayari kutusimamia na kutuongoza mpaka mwisho. Sasa nenda nasi kwa ratiba zilizosalia. Tunaomba haya machache kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Kama umefurahi sema amina.
Amina.
Sasa tufikie mwisho wa hii huduma hapa. Sasa tuelekee uwanjani kwa ajili ya neno la kufunga huduma zetu za leo.